Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tukiendelea katika majina yale ya Barahati, jina letu la leo ni Khutirin ala ism ashir. Hili ndio jina la 10 min asmallaha Barahatia, katika yale majina ya Mwenyezi Mungu ya Kibarahati. Jina hili wa min khawasihi anna man katabahu fi warqa ma'a surati Tariq hurfu mufarrakatu alaka ala saghir amana min aljinni warkanna wanadhra. Nasema mtu yeyote atakayeandika jina hili sawa, kisha akaandika na surati Tariq, yani wasamai wama idha samai wat-tariq wama adraka ma tariq an-najmu thaqib, mpaka mwisho. Lakini hakikisha hili jina Khutirin utaliandika kwa kufarakanisha, pamoja na hiyo sura utaiandika kwa kufarakanisha. Baada ya hapo utakwenda kumwekea mtoto sawa, amana minal jini sawa, wal karina na karina pamoja wa nadharat na vijicho hivi kuangaliwa na vitu vingine. Kwa hiyo ukitaka mwanao Mwenyezi Mungu amlinde sawa juu ya mashaitani wabaya, lakini hapa nazungumzia ni mtoto ambao bado hajafika zaidi ya miaka mitatu miwili. Chini ya hapo unaweza ukamwandikia hii sura, lakini inapendeza ukamwandikia kisha kumpa anywe kidogo, nyingine ukamuogesha, kwa sababu huwezi kumwambia mtoto eti atembee nao. Ingawa zetu wengine unakuta mtoto anamtengenezea kitu anamfunga mkononi nini, lengo la nini? Kumlinda tu na mitihani mbalimbali. Lakini waman talahi kulla yawma 70 marra wa razqa Allah wa haibatu wa hafadha jamii ma asma wa tafra ya hakma min qalbi, yoyote atakayedumu kusoma hiyo Khutir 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 Khutir, jina hilo hilo tu peke yake akalisema mara 70 kila siku, aseme mara 70, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyu uwezo wa kupata riziki, uwezo wa kuhifadhi mambo katika yale anayosikia. Yani kama mtu huyu kwenye majambo yake, basi atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukumbuka, lakini atakuwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu hatamfariji katika hekima mbalimbali au katika hukumu mbalimbali. Hata kama utakuwa wewe labda una kesi na mitihani mbalimbali imekuzonga, basi jitahidi kulisoma jina peke yake Khutir na Khutir. Ukipata muda unasema. Na kumbuka unaposoma majina haya ya Kibarahati mara moja ndo mara mbili inasimamiwa mara moja. Lakini Allah atakujalia uwezo wa kuhifadhi mambo, uwezo wa kukumbuka mambo, uwezo wa kuyajua mambo kwa uwezo wake Allah, lakini riziki zako utaziona zinakuja kwa wepesi. Sasa vile vile wanasema waman katabaha fi inathi tahiri wa maha bimaa tahiri wasaka daba almaghsura bir'a fi hali, atakayeweza kuliandika hii jina liandike walau mara 11 sasa katika chombo kilichotwahara, kisha ukanyunyiza maji mule au ukaweka maji kwa lita 1.5 ama lita 2, maji hayo vile vile nao yawe twahara, kisha mtu huyu awe anajiogesha au anayaoga. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumfungua mambo yake. Sasa wewe hata kama alifungwa nafanya hivi na mambo mengine mbalimbali, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Waman kataba ala jaldi dhabi, man kataba ala jaldi dhibi madbuha wadafnahu ta'ata akba dar au madinatu lam yadkhala min dhalika babu qalbi madam jaldi madfuna. Iweza ukatafuta hiyo ngozi ikiwa imejehabishwa, yani imeshachunwa vizuri, umechukua imetolewa manyuzi vizuri, umetengeneza, kisha ukaliandika hili jina peke yake tu Khutwir, ukaenda kuizika katika mlango wako sasa, au katika mji. Kwa mfano unasema mji wangu huu wapo, unajua ndo njia kuu ya kuanzia mji wako au mji wenu. Kwa mfano kama unaishi labda Dar es Salaam, unaweza kusema ukatoka ukasema kati ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani unaishia wapi? Unajua hapa ni Mwandege au hapa sijui ni Kongowe, unazika pale ule mji wote, kisha unaenda kuangalia upande wa huku unaishia wapi, unazika pale.
mji ule hawezi kuingia chui. Sasa hata kama una nyumba yako unataka kuzika, basi hatoingia mbwa mwitu katika mji, hatoingia kiumbe chochote. Na kumradhi hapo kwamba dhibu ni mbwa mwitu. Sawa sawa, ni mbwa mwitu. Ngozi ya mbwa mwitu ukaipata ngozi ya mbwa mwitu kisha ukaandika, basi kwenye nyumba yako hatoingia mbwa mwitu au mbwa yeyote katika ile nyumba. Kinachokusudiwa pale ni kiumbe yeyote mbaya, hatoingia, awe mwizi awe mwanga awe kiumbe chochote, lakini utaandika hilo jina katika ngozi ya mbwa mwitu. Lakini man tala ala tufahi sab'a marrati bi ismi man arada wa ahada dhalika tufa ila matrubi wa sakhati mahabbatu fi qalbi wa taraba ridhaa ala dawami. Ukilichukua epo au tufaha au tunda lolote unalolijua wewe unalolipenda au usilolipenda, kisha ukalisomea ili jina mara saba, Khutir Khutir, sawa, kwa idadi hii ya kibaratia, yani Khutir Khutir moja, Khutir Khutir mbili, Khutir Khutir tatu, Khutir Khutir nne, Khutir Khutir tano, Khutir Khutir sita, Khutir Khutir saba, kisha ukaliwekea nia lile, ukaenda kumpa mtu yeyote unayemtaka wewe akupende, iwe ni bosi, iwe ni mke ama mchumba. Allah atawajalia upendo wenu ama maisha yenu, mtaishi maisha ya amani na maisha ya kuelewana. Lakini wasema wa idha katabta malik ala sahifatin min dhahaba khalisi wa hamalaha ma kana mahaba fi ainu junduhu, yoyote atakayeandika kwenye karatasi tu kisha akaenda nayo kokote pale akiwa amebeba, basi huko anakokwenda Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyo kuwa na upendo katika watu wa aina mbalimbali. Kama unatoka safari zako unaenda sehemu hawakujui au mjuani, liandike neno Khutir wala mara tatu au mara moja, kisha lifukize vizuri pale na ubani wako, eka kwenye mfuko wako, weka kwenye wallet yako, weka kwenye sehemu yako yote. Sehemu yoyote ukifika, watu watakukubali na watu watakuwa na wewe pasina shaka yeyote. Lakini atakayeweza kuandika Khutir na Khutwishin, Khutir na Khushin katika kiganja chake cha mkono, akakisomea tena jina hilo, majina hayo hayo walau mara saba mara 11, sawa sawa, ataweza popote atapokwenda, hata kama atakwenda kwenye mahakama, atakwenda kwenye kesi, atakwenda kwenye ugomvi, akiongea tu kwa kuonyesha kidole, basi wale watu wote watakuwa kimya na wataelewana jambo lake atalolitaka ama ile atalolikusudia, watu wale watakwenda kumsikiliza yeye. Nikusihi kuendelea na Nadua Online TV insha Allah taala. Kwa wale ambao bado hamjajiunga, basi tujiunge katika kule WhatsApp, lakini kuvipata vitabu mbalimbali. Hii ni miongoni mwa jina moja tu la Kibarahatia. Tutakwenda kufundishana majina mengine na majina mengine, na sasa hivi tumesema kila kitabu kimoja utakipata kwa 20,000 ama vitabu 8 kwa 100,000 peke yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.